Usalama katika kaunti ya Bungoma kimeamrisha wakazi wa Mlima Elgon kurejesha bunduki haramu wanazomiliki, huku mbunge Fred Kapondi akitaka uchunguzi wa kina kufanyika kuhusu kikundi haramu ambacho kimebuniwa eneo hilo. Wanji Sostin ametuandalia mkusanyiko wa taarifa za kaunti.
Tusiwe agents ya kupeana porojo.
Kamishna wa kaunti ya Bungoma Thomas Sangei na kamanda wa polisi Francis Kooli wameamrisha wakazi wa eneo hili kurejesha bunduki wanazomiliki kinyume cha sheria, la sivyo wakabiliane na serikali.
Pande hizi tuko na amani.
Wakizungumza katika baraza la usalama wa eneo hilo katika kijiji cha Kipsigon, wamesema kuwa watahakikisha usalama wa eneo hilo unaimarishwa.
GSU muko nao. Sasa unakaa naye anikufanyia nini? Si lazima ni ya kutenda uhalifu. Unajua kuna wenzenu wachache wako na bunduki wameficha ficha. Tutakutafuta tu na utapatikana.
Iko bunduki hapa. Mosop wako na bunduki, Soi wako na bunduki. Hiyo ndio ukweli. Kaa nayo tu. Utakuja kuachana hiyo bunduki mkiwa wangapi?
Mbunge Fred Kapondi ametaka idara ya usalama kufanya uchunguzi kuhusu kikundi ambacho kimebuniwa kuvuruga amani eneo hili.
Mimi kama Kapondi, I have full proof evidence ya kwamba kuna watu wanapanga njama ya kuanzisha nini furugu katika sehemu hii. Niko na ushahidi.
Katika kaunti ya Laikipia, wazazi wa shule Iriko wamelazimisha wanao kurudi nyumbani wakiandamana kulalamikia wizi wa vifaa vya maabara ambako vipatakilishi 19, mitungi miwili ya gesi miongoni mwa vifaa vingine viliibwa. Wazazi hao wameapa kuwa hawataruhusu wanao kamwe kurudi shuleni hadi vifaa hivyo vipatikane.
Inawezekanaje wakati ambazo vifaa zimepotea? Ndio maana wanaenda transfer, wengine wanaenda retire.
Shule imefinywa sana, imekuwa kidogo. Sasa wizi ulianza mwaka wa 204.
Sisi hatutachoka kama hawa Wainoga hatatolewa hapa, hatutachoka. Barabara tuko imara, tutasimama huku mpaka hata nyinyi mchoke.
Na kwingineko, vijana katika eneo la Mlima Kenya Mashariki wamemtaka aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kukoma kuwatenganisha wananchi kwa misingi wa kikabila. Wakizungumza wakiwa katika kaunti ya Meru, vijana hao wamesema kuwa Gachagua alifeli kuwahudumia wananchi akiwa afisini.
We must from the onset remind him that though we are young, we can clearly see through his interests and plans. They are dangerous.
Yeye na familia yake juu sasa hakutuunganisha, sasa ile alikuwa kwa serikali. Sasa tunataka kuambia watu wa Mount Kenya, sisi tushikilie kwa serikali, hii serikali ni yetu, ni sisi tulitafuta.
Uwezi simama mahali useme kiongozi fulani asiwahi kanyanga area fulani, hata kama wewe ni kanchola.
Ili kurejesha hadhi ya jamii nchini, vyombo vya habari vimetakiwa kuwa kipaumbele katika maadili ya vijana wa kisasa. Akizungumza kwenye hafla ya tamaduni katika chuo cha kiufundi anuwai cha Kisiwa, mwalimu mkuu Emmanuel Wanyonya anasema kuwa kuna baadhi ya tamaduni ambazo zinafaa kuendelea kuenziwa.
Kwa sasa kuna mambo mengi ambayo yanachangia watoto wetu kutoweza kujihifadhi hivyo, na hasa kabisa unapata ni mambo ya media. Nyinyi watu wa media, yale ambayo mnatuonyesha yanachangia sana watoto wetu kuona vitu ambavyo hawakuwa wanaona siku zile.
Wanji Sostin, TV47.